Moja kati ya stori ambazo zimewasikitisha Watanzania wengi wiki hii ni kifo cha binti aitwaye Theresia John mwenye miaka 18 ambaye alifariki dunia Jumatano ya Septemba 11 baada ya kuzuka vurugu kati ya polisi na wananchi eneo la Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Nikusomee taarifa ya polisi ya jinsi tukio hilo lilivyotokea. Septemba 11 mwaka 2024 majira saa 8 na dakika 39 mchana katika kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita kumetokea vifo vya watu wawili baada ya kutokea vurugu eneo la mnada wa Lulembela na baadaye kuhamia katika kituo cha polisi Lulembela wilayani Mbogwe. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Ndipo akatokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela. Baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi wanaokadiriwa kufikia 800 walifika katika kituo hicho na kuwataka askari polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na si vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini walikaidi. Pamoja na elimu hiyo kutoka kwa askari, wananchi hao walianza kushambulia kituo cha polisi kwa mawe, wakilazimisha kuwachukua watu hao wawili kwa nguvu ili wawaue. Mbali na kushambulia kituo hicho kwa mawe na kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho, wananchi hao walichoma moto gari moja lenye namba za usajili T440 ATW aina ya Toyota Caldina lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho. Baada ya askari kuona hali hiyo ya kuhatarisha maisha ya watu na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya watu hao, na iliposhindikana walitumia silaha za moto kwa kupiga risasi juu ili watu hao watawanyike. Katika vurugu hizo watu wawili wamepoteza maisha. Mmoja ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 hadi 20 na wa pili ni msichana aitwaye Theresia John mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lulembela ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao ni Emmanuel John mwenye miaka 33, mkazi wa Kigamboni Lulembela, ambaye alikuwa amembeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 11, na wa pili anaitwa Ngamba Leonard mwenye miaka 24 ambaye alikuwa amembeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama wa watoto hao aitwaye Recho Masunga Luhende mwenye miaka 22, mkazi wa Kigamboni Lulembela, amethibitisha kuwa watoto hao ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi na mjomba wao walikwenda kuwachukua. Aidha, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea sambamba na ukamataji wa waliohusika katika vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya Watanzania wenzetu pamoja na mali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume cha sheria, pia husababisha madhara kwa waliokuwepo na wasiohusika na uhalifu kama huo wa kujichukulia sheria mkononi. Sasa hii hapa ni taarifa rasmi ya tukio zima kutoka kwa msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime, ambapo amesema waliouawa ni pamoja na Theresia John ambaye ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18. Hii hapa ni simulizi ya kusikitisha sana ambayo Mwananchi Digital wao wameandika kupitia tovuti yao ya namna ambavyo sasa baada ya Theresia kuwa amepigwa risasi ilikuwaje pale nyumbani kwao ambapo ni jirani na hicho kituo cha polisi. Wameanza kwa kumnukuu mama yake. Mwanangu alikuwa amekaa ndani chumbani kwake, mimi nilikuwa sebuleni. Nje ya nyumba kulikuwa na kelele za watu. Ghafla mwanangu akapiga kelele ya kuita mama kwa sauti, kisha akaanguka chini. Nilivyomwangalia alikuwa anavuja damu nyingi. Hayo ni maneno ya Grace Wilson, mama wa mwanafunzi huyo Theresia John mwenye miaka 18 aliyefariki dunia Septemba 11 baada ya kuzuka vurugu hizo. Grace amesimulia hayo Alhamisi Septemba 12 alipokuwa akizungumza na Mwananchi Digital nyumbani kwake, ambapo maandalizi ya mazishi ya Theresia yanaendelea. Mama huyo kwa uchungu, huku akibubujikwa na machozi, anaendelea kusimulia kuwa nilimvua nguo ili kumkagua, nikakuta tundu kifuani ambalo lilitokeza hadi mgongoni. Nikamuita jirani yangu, alikuja baba mmoja, tukatoka nje kukagua kimemkuta nini. Tuligundua kioo cha dirisha la chumbani kwake kimepasuka. Mama huyo mwenye watoto 6 amesema Theresia alikuwa ndani chumbani kwake, risasi ilipitia dirishani na kumpiga.
Grace akizungumza namna mauti yalivyomkuta mwanaye, amesema zilipoanza vurugu nje kwenye kituo cha polisi ambapo ni jirani na anapoishi, marehemu Theresia aliwasihi wadogo zake na mama yake waingie chumbani na wasitoke nje. Mwanangu alitoka shuleni mchana, aliniambia amekuja kuchukua nguo ya kuvaa siku ya sherehe ya dini. Alienda kwa fundi akajaribu nguo ikambana, akairudisha kwa ajili ya marekebisho. Alivyokuwa anarudi nyumbani akakuta vurugu nje. Alikuja moja kwa moja na kuingia ndani kisha kufunga geti, akaniambia tusitoke nje, kuna kundi kubwa la watu na kuna vurugu kituoni. Na kweli hatukutoka, lakini risasi ilimfuata mwanangu ndani, amesema Grace huku akitokwa na machozi. Amesema mwanaye huyo alikuwa tegemeo kwake. Binti yangu alikuwa na ndoto ya kusoma hadi chuo kikuu, amesema. Akizungumza na Mwananchi Digital, kaimu mkuu wa shule ya sekondari Lulembela ambako binti huyo alikuwa akisoma, Richard Mgisha, amesema mwanafunzi huyo alikuwa tegemeo na walitarajia atafaulu kuingia kidato cha tano kutokana na juhudi zake. Ni mwanafunzi mwenye tabia nzuri, alikuwa na juhudi darasani na tulitegemea faulu kwenye mtihani wake wa mwisho. Tuliposikia amefikwa na mauti tulishtuka kwa kuwa ni mchana huo huo alitoka hapa shuleni, amesema mwalimu Mgisha. Kama ambavyo umesikia, ni simulizi ya kusikitisha sana kwa sababu Theresia alikuwa hajui chochote maskini. Aliona hiyo vurugu akawasihi pale nyumbani waingie ndani, lakini kama maelezo yalivyosemwa na msemaji wa polisi, baada ya zile vurugu kutaka kuwatawanyisha wale wananchi ambao walikuwa na hasira, ikabidi wapige risasi. Sasa hizi risasi zilipaswa kupigwa juu, lakini si zimepigwaje mpaka zikaingia chumbani kwa Theresia na kumpiga. Na umesikia mamake anasema kwamba ilipiga kifuani ikatokea mgongoni, kwa hiyo ilitoboa kabisa sehemu yake ya kifua. Na inasikitisha sana kwa sababu mama yake anasema kwamba alikuwa anamtegemea huyu binti aje ikomboe familia yake, na alikuwa na matarajio kwamba angesoma mpaka chuo kikuu. Na shuleni mwalimu mwenyewe amekiri kwamba wao wenyewe walikuwa wanategemea hivyo kwamba Theresia atawatoa kimasomaso shuleni hapo kwa sababu she was bright, alikuwa na akili, lakini maisha yake yamekatishwa kwa bahati mbaya kabisa kama hivyo. Kwa kweli ni simulizi ya kusikitisha sana, lakini ndio hivyo, bado tukio lenyewe lina maswali mengi na majibu yanakuwa magumu kuyapata kwa uhakika, nini hasa ambacho cha kuelewa na kukichukua kutokana na tukio zima. Hebu niambie mtazamo wako na umejisikiaje na story nzima. Pole sana kwa familia ya Theresia, mama yake Grace Wilson ambaye kwa sasa ndio hivyo kampoteza bintiye aliyekuwa anatarajia kwamba angeiokoa familia kwa sababu alikuwa na akili na nia ya kufika mbali kimasomo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.